Nguvu yako ya huku ndani, nguvu yako ya kusudi na nguvu yako ya uwezo wa kufanya mambo makubwa huwa inakuwa activated unapojikuta mazingira hayakusupport. So the more unapokutana na challenge na ugumu na njaa na tabu na kukataliwa na watu wakikuona unazingua, huna mtu wa kumkopa. Halo? Huna mtu wa kumkopa, elimu haisupport, fursa hakuna, mtaji hakuna, kila kitu kimegoma. Ndio nguvu ya kusudi huwa inakuwa activated. So kwa wale ambao mnataka kujitafuta kwa habari ya niliumbwa kwa kusudi gani, jiandaeni kupita kwenye njaa kali, kwa sababu in order for this to be activated lazima tukuondolee everything you depend on huku, ili uconnect na TANESCO iweze kusupply umeme. Halo? Hapo sasa, kama ni msomaji wa Biblia utakuja kugundua kwamba watu wengi ambao walitumiwa na Mungu, picha lilianza kabla hajaanza kutumiwa kwenye kusudi, alitengwa kwanza na ndugu zake. Mnipe mifano ya haraka haraka. Namba moja, aliondolewa nyumbani kwao, aliondolewa kwenye comfort zone. And there is a reason to that. Wa kwanza, Ibrahim. Ibrahim aliambiwa toka. Naye akaenda, Isaka alipokuwa naye akaambiwa, akaondolewa. Yakobo naye kikatokea za kutokea akafukuzwa. Yaani ilikuwa ni kukimbizana. Kaa huko utumwani miaka 10 ngapi? 14. Kaenda naye Yusufu naye pigwa miaka 13, kaingia mpaka gerezani, kaibuka huko. Musa naye alipigwa miaka 40 utumwani, kachunga kondoo mpaka akazeeka. Ndio picha linaanza. Halo? Soma vizuri utagundua kwa wakina Rutu, kina Daudi, kina nani. Yaani kila mmoja kuna wakati alifika kwenye mahali yuko porini peke yake, ana struggle kivyake vyake. Wala kina Mesha Shadraka kidogo tunasoma stori zao, walikuwa utumwani, sio kwao, utumwani. Ndio mapicha picha yanafanyika huko ndani. Okay? Lakini kusoma hata story ya kina Yesu naye the same. Yesu aligombana na wazazi wake na ndugu zake, akaona hawa wanikubali, akapita hivi. Sasa wewe ni mwanaume, lakini una miaka yako 20 na kitu bado baba nisaidie, unajua unajua kuna wanaume ukuta miaka 20 na kitu bado yupo nyumbani kwa wazazi wake anasikilizia sikilizia, piga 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 misele. Sikiliza, mwanaume kama mwanaume unatakiwa utoke nyumbani kwa wazazi wako mapema iwezekanavyo na uachane na mali zao, kwa sababu the more unajiattach na mali za wazazi wako, the more unajinyima fursa ya nguvu yako ya ndani kufanya kazi. Mwanaume kadri unazidi kuishi kwenye mazingira ya kupendwa pendwa. Halo? Kuna wanaume ambao mnapenda kupendwa eh? Mazingira ya kupendwa pendwa. I love you too baby, I love you. Yaani una baby, you're not telling me that you love me. Upo kwenye mazingira ya kutaka kupendwa pendwa. Eh? Yaani yote ni umeme wa huku. Unapendwa pendwa, unajaliwa jaliwa, unatumiwa tumiwa hela, unamtoa out mke nao unataka naye amchangie bili. Halo? Tafuta mke ambaye ana kipato ili akusaidie maisha. Unataka kusaidiwa maisha mzee? Unatakiwa uoe mke ili akupe maisha magumu. Akikupa maisha magumu ndio ngoma inanoga. Eh?
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu
Eh?
Adamu kuyakanyaga kwa mafukunyuku.
Kufanyaje?
Kwa ile scenario ya Adamu.
Hiyo ni story nyingine kabisa. Tutaidiscuss baadaye kidogo. That's different. Lakini the point here ni kwamba unajua, okay, huko kwenye Adamu tutadiscuss vizuri. Kwa sababu hiyo dependence yote ya kutokea huku kuja huku ilianza baada ya Adam kukosea. Ndio akajikuta mazingira analazimika kusurvive kupitia nini? Mazingira. Lakini previously he wasn't surviving kupitia huku. Alikuwa ana survive kupitia huku. Mungu alipoondoka ndio ndio hii damage ikaanza kutokea. Akaanza kujikuta anatafuta satisfaction yake kutokea nje. As a man, now let me tell you something. Nisikilize vizuri sana. Mwanaume, ili wanaume wako ulindwe, ili uweze kulinda manhood yako, lazima ujizoeze kutoa, sio kupokea. Miongoni mwa kitu kinachofanya manhood yako iweze kuimarika ni giving, not receiving. Ndio maana Biblia yako kusoma vizuri, kwa unasoma Biblia unaambiwa penda, jali, Thamini, toa, fanyia watu. Ukianza kuwa mtu ambaye unataka kupokea zaidi, ufanyiwe, una shut down manhood. Ukishut down manhood, una shut down purpose, because you wanaanza kuishi kutokea nje kwenda ndani badala ya kutokea ndani kwenda nje. Na ukianza kuishi nje kwenda ndani, una shut down creativity, ubunifu, una shut down innovation, kwa sababu hivyo vitu vyote vinatokea ndani. Una shut down ile hamasa, inspiration kutokea ndani na kufa. Ndio maana a man as a man, usipende kupendwa pendwa, usipende kupewa pewa hela, usipende kutiwa tiwa moyo, usipende kuombewa ombewa. Usipende kuombewa ombewa. Naturally uliumbwa kutoa, hata maumbile yako yanakwambia wewe ni mtoaji. Yale maumbile ya kiume yanakwambia wewe sio, huko nyuma ni kwa kutoa na kwenye sio kuingiza. Wewe ni wa kutoa. Halo? Dalili mojawapo ya kwamba wanaume wa mwanaume washaharibika ni mwanaume anayependa kufanyaje? Kupewa, kutiwa moyo. Na unatafuta watu wa kukusaidia. Unataka tafuta support. Wewe bila support unaweza kufanikiwa, my friend. Let me tell you something. Una nguvu ndani mwako ya kuweza kufanikiwa without any support. By the way, the more wanakukataa, the more wanakusaidia kufanikiwa. So ukikutana na mtu anakukataa, mpigie makofi, mpongeze, mpe na buku moja ya kumsaidia, yaani mwambie asante sana, kwa sababu the more unani reject, the more una activate the power within me. Let me tell you something. Mimi watu ambao nawashukuru kwenye maisha yangu ni watu ambao walinifungiaga milango. Kuna jamaa wangu mmoja aliwahi kunisema, ay, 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 ay. Ngoja, lakini namlia timing, kuna siku nitaenda nikiwa na gari yangu moja kali sana. Nimshukuru, nimpeleke kwanza lunch. Alinisema yule jamaa. Yule jamaa ndo alisababisha mimi leo niwe hivi nilivyo. Alinisema, unajua unasemwa mwanaume mpaka unafika wakati unataka kulia. Alinisema, mpumbavu wewe, huna akili. Alinisema. Jamaa alikuwa, of course, jamaa alikuwa yuko vizuri, well off. Unaona puyanga tu dogo, hujielewi, sio nini. Nilipotoka pale nikakaa kwenye ngazi ya ofisi. Sijielewi mimi. Nikasema nitarudi hapa nikiwa najielewa. Nishaanza kujielewa. Yaani nimemkumbuka leo, nitaenda kumsalimia. Mwamba nimerudi. Lakini ile hasira niliyoipata kwa maneno aliyoniambia, that was a turning point to me. Nikasema hivi, niliondoka siku ile pale nikasema kuanzia leo sitakaa mgongoni mwa mtu yoyote. Sitaajiriwa, sitatafuta ajira, sitakaa nyuma ya sijui mchungaji gani. Yaani mimi nitahakikisha naenda front, yani front bin front, yani kama nikifia nikafie mbele. But I will never, sitakaa nyuma ya mgongo wa mwanaume mwingine. Na nikafika nyumbani nikamwambia mke wangu kuanzia leo sitaangalia TV mpaka niangaliwe kwenye TV. Na mimi siangalie TV until today. Nadhani ishakuwa kama behavior. I don't watch. Nanunua kingamuzi lakini wanaangalia watoto. Sijasema uniige. Lakini mimi siangalii TV kwa sababu nilisema haiwezekani nikawa naangalia wanaume wenzangu. Mimi sasa nataka waniangalie wao. Hiyo ilikuwa ni kitu changu mimi. So not necessarily kwamba iwe kwako pia. Okay? But the point here ni kwamba ilifika point ambayo nilisema sitataka tena msaada kutoka wapi? Nje. Sitatafuta mtaji. I will do something ambayo kitaniletea hela without putting any money in it. Na I did it. Hello? I did it. Sikuwa na mtaji, sikutaka tena kuweka mtaji wowote, na nika create business ambayo ikaanza kuniletea hela. Kitu gani nataka nikwambie? Kama umeaminishwa kwamba kuna vitu unavihitaji hapa duniani ili maisha yako yawe sawa, kuna mtu alikudanganya akajaza wrong information kwenye main switch yako. So hizo taarifa ulizojazwa hapo kwenye main switch ndio zinasababisha kuna wakati mwingine unakuwa miscoordinated. Zinakuja fursa huwezi kuziona. Why? Because wewe unaamini ya kwamba huna elimu ya kutosha. Sasa mwisho wa siku umekuwa obsessed na elimu usionayo, Halafu ukashindwa kuelewa kuna elimu ndogo ulionayo ambayo hiyo ingetosha kabisa kukufanya ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hii dunia kuna watu hawakuwa na elimu, tena pengine hawakuwa na elimu kuliko hata wewe, halafu walifanikiwa. Nilipokuwa chuo mwaka wa tatu, nakumbuka kuna siku moja babangu aliwahi kuniconnect na mzee mmoja. Yule mzee bwana alisababisha mimi nikakataa kuajiriwa. Alikuwa na bonge la mgodi Musoma huko. Sasa mzee akaniconnect naye yule jamaa, akasema bwana, huyu ni engineer mwenzako huyu, na kijana wangu ni engineer, hebu muinspire kidogo. Akasema ah, sawa. Kwa yule mzee bwana akanikatia tiketi ya ndege. Ah, no, hapana, sikuenda na ndege, nikaenda na basi. Safari na basi usiku kucha, nikalala Mwanza, rrrr, kafika mpaka Musoma, nikaingia kwenye site ya yule mzee, kakuta jamaa ameajiri Waturuki, ameajiri sijui Wahindi, ameajiri, afu jamaa ni mbongo. Bongo tu, bonge la mgodi. Nimeingia pale, ah, wewe ndio kijana fulani, ndio ndio. Ah, habari yako safi, karibu bwana. Kaa pale, yuko busy na laptop yake. Yes, jakaa dakika 5 simu ikaingia. Pap. Halo, wale, hey, hey, hey. Akaweka simu chini. Ah, kijana, hebu twenzetu. Akachukua, akafunga laptop. Akaniingiza kwenye V8 yake. Pap, akafunga mlango. Tap. Tukageuza. Tunarudi. Tunashangaa na shangaa tunaelekea Mwanza. Tunapiga story. Hey, kwa hiyo unasoma mwaka ngapi? Piga story. Katikati ya safari akapiga simu. Hey, hey, hebu nikatie tiketi mbili. Ya ndege, ndio. Unaitwa nani kijana? Simple like that. Anaitwa Deo. Ah, sawa. Tukakatiwa tiketi mbili za ndege. Tumetoka Musoma, ana drive. Piga story. Akamwambia kwa hiyo akaniambia bwana mimi sijasoma. Mimi nimeishia darasa la 7. Ila na mtoto wangu mmoja yupo China anasoma masters, mwingine yupo Uingereza. Mimi nina kampuni ya ujenzi ya class 1 na hii huu mgodi na biashara zingine za mabasi. Na niko vizuri tu. Amesha darasa ngapi? Mimi nipo mwaka wa 3 hapo nakomaa nipate degree yangu. Na matumaini makubwa kinoma. Yaani naona degree ndio kila kitu. Jamaa yuko darasa la 7, alafu yuko fresh tu ana V8 yake amenipakia hapo. Tunapiga story. Yaani jamaa ni simple tu. Tukafika hapo. Unajua hiyo ni story ya kwamba alifunga laptop, yupo na buti zenye matope. Sawa? Na jinsi yake chafu chafu na t-shirt. Akachukua mkoba akaingia kwenye gari. Sha! Tuliofika airport akavua buti. Kashampigia simu dereva, kavua buti zenye matope katupa kwenye bonnet, kwenye buti ya gari, kavaa laba, kachukua mkoba tukaingia airport tukapanda ndege tukaondoka. Akasema matajiri wao hawaogagi kabisa. Ah, hiyo inaitwa mbele kwa mbele. Maskini sasa. Unapendeza, unajipiga na perfume, unavaa, unaenda airport tena, eh? Si unajua? Simple tu. Jamaa ameshara 7 bwana. Nikamcheki yule mzee. Akasema hizi habari za kuajiriwa sitaki tena. Ah, ini inspire vibaya mno. Sasa wewe mwenzangu una kadiploma kako lakini umepanic kabisa, unaamini ya kwamba unajua sina elimu ya kutosha. Mimi ningekuwa na elimu ya kutosha ningefanikiwa. But there is someone ambaye amesha darasa la 7 ameajiri Waturuki. What am I trying to say? Ndani mwako una uwezo. Huu uwezo ulioko huku ndani ni uwezo mkubwa sana ambao ukifocus unaweza ukafanikiwa zaidi ya vile unavyofikiria. So huwezi kuniambia kwamba maisha yako ni magumu kwa sababu huna hela. Kwa sababu kuna watu waliishi kwenye hii dunia wakati hela hazijatengenezwa. Tunaendelea, tunaelewana? Hivi unajua kwamba kuna wakati tulikuwa tunaishi kwa barter trade. Hakuna hela na watu walifanyaje? Waliishi. So don't tell me kwamba maisha yako ni magumu kwa sababu hauna hela. It's a lie. Hamna uhusiano wowote kati ya maisha magumu na wewe kutokuwa na hela. Ila kwa sababu umeamini, kwa sababu umeaminishwa kwamba you need money ili maisha yako yawe mepesi. Kinachotokea ni nini? Ukikosa pesa una panic. Wakati kumbe kiukweli ni kwamba ungeishi kutokea huku ungeweza kuishi. Mimi naongea kwa sababu nilipitia hapa kwamba huna hela alafu unatakiwa usurvive. Of course we need money. Lakini je, ukikosa hela unatakiwa upambane, upigane, uibe, uue. Huwezi kuniambia maisha yako ni magumu kwa sababu ya mke wangu anasababisha maisha yangu yawe magumu. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Brother, huo ni uongo. Huo ni uongo. Kwa sababu kuna mwamba aliwahi kuishi kabla hata wanawake hawajawepo duniani. Alikaa miaka almost 600. Unajua historia ya Adam? Alikaa miaka mingi yule mwamba hata mwanamke hakuwepo.
So usiniambie mwanamke ndo anakukwamisha. Hamna. And we'll talk about that. Tutazungumza hiyo kidogo. Hakuna mwanamke anaweza kumkwamisha mwanaume kufanikiwa. Hakuna. Ila unawezekana kabisa kwa sababu uliamini ya kwamba ukioa. Hapo vipi? Nikioa mwanamke atanisaidia. Atasaidia maisha yangu. Tena unatafuta mwanamke mwenye kipato. Nipata mwanamke ambaye kidogo sio golikipa. Si ndio? Umekuta naye ana matatizo yake kibao. Anashangaa. Yaani umeoa mwanamke ana matatizo alafu unategemea kusaidia kutatua nini? Matatizo. Okay? Huwezi kuniambia maisha yako ni magumu kwa sababu huna ajira. It's a lie. It's not true. Kuna watu wengine walipokosa ajira ndio wakawa matajiri. Una mifano yako, mifano unaijua. Uongo kweli? So huwezi ukasema kwamba maisha yako ni magumu kwa sababu huna ajira. Kwa sababu kuna watu waliwahi kuishi kwenye hii dunia kabla hata mfumo wa ajira na kuajiriwa haujaja. Kwa kama una ajira is well and good, lakini you cannot make excuses kwamba unajua mimi ningepata ajira yani maisha yangu yangekuwa poa. No. Kuna watu kwa kukosa ajira wali create ajira. Na huwezi kusema kwamba maisha yako ni magumu kwa sababu uchumi ni mgumu. No, mimi ningezaliwa Marekani, ningezaliwa Marekani, yani hata kama ningezaliwa kama mbwa hivi Marekani ningetoboa sana. My friend, kuna watu hapa Tanzania, hapa Tanzania, hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Afu hawaibi wala nini. Ila life yao mzee ni hatari. Kwa hiyo usiseme unakimbilia Ulaya, kwa sababu kule Ulaya kuna maskini pia. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukaongoza idadi ya maskini. So there is no reason to that. Huwezi ukasema hujafanikiwa because huna elimu. It's a lie. Kuna watu ambao walituandikia hivi vitabu tunavyovisoma na ndio maana tukajiita sasa hivi tunafanyaje? Tuna elimu. Hawa walioandika hivyo vitabu na hizo theory walisoma wapi? Halo? Walisoma wapi jamani? They created theories. Sasa hivi tunasoma Faraday law, Waliosoma physics kama mimi, Newton's law of motion, First law, second law. Yeye Newton alisomea wapi? Alafu muulize jirani yako, wewe law yako uliyotengeneza iko wapi yani? Kwa sababu yamkini maisha yako yanazidi kuwa magumu kwa sababu tatizo law unazozitumia ni za Newton, si ndio? Sasa hizo law za Newton zikifeli inabidi utengeneze law zako, si ndio? Why you cannot create your own laws? So if you say kwamba haufanikiwi kwa sababu elimu huna, ni kwa sababu unaamini ya kwamba umeme wako una flow from kutoka kwenye taa kwenda kwenye main switch. Halo? Jamani, tunaenda sawa sawa? Yaani wewe unaamini kwamba wewe umeme wako una flow kutoka kwenye taa kwenda kwenye main switch, afu wewe ndio una supply umeme TANESCO. Nimewachanganya au mnaelewa vizuri? Uone kuna watu wanaamini hivyo. Yaani wanaamini kabisa kwamba yeye ndio ana supply umeme TANESCO. Anasema bwana, mimi maisha yangu magumu, nini? Sina kazi. Maisha yangu magumu. Huyu mwanamke ananichanganya sana. Ningepata mwanamke fulani mwenye akili, ningefanikiwa sana. Tafsiri yake ni kwamba umeme wako wewe una flow kutoka kwenye taa kwenda wapi? TANESCO. Which is against the nature. Ungekuwa umeme wako una flow kutoka TANESCO kwenda kwenye taa zako, ungejikuta hata kama ungekuwa na mwanamke kichomi kiasi gani, still yani huo kichomi wake ndio ungekufanya ufanikiwe zaidi. Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa more successful because they had too much challenges. Yani kadiri unavyozidi kuwa challenged ndio unazidi kuwa strong and tough. Changamoto zinakupa inspiration zaidi. Kwa nini watu wengi changamoto zinawaharibu zaidi? Changamoto zinawapotezea dira, changamoto zinawafanya wanakuwa demotivated. Ni kwa sababu kiukweli wanaishi kutokea nje kwenda ndani badala ya kutokea ndani kwenda nje. Let me make it clear for you. Ulipoumbwa wewe ulitengenezewa some sort of a self generator, umeme wako wa kurani maisha yako without depending on anyone.
Halo? Naongea na wanaume hapa. Naongea na wanaume hapa. Ulitengenezewa nini? A self generator. Generator lako la ndani la kuzalisha umeme wako kutokea ndani without depending on any, bila kumtegemea mtu yoyote au kitu chochote. Na hilo generator huwa linafanya kazi pale tu ambapo umekataliwa, una kazi, una elimu, una connection, una yoyote unayemlaumu. That is the moment hilo generator linaanza kufanya kazi. Ndio maana hii dunia tunayoishi tunakaa kwenye theory na science za watu ambao waliishi kwenye mazingira very tough, alafu sisi tumekuwa very weak. Kwa sababu ukweli ni kwamba majenereta yetu hayafanyi kazi kwa sababu maisha yetu ni yamerahisishwa sana. Labda nikusaidie kuelewa zaidi. Kadiri mwanadamu anavyozidi kuwa kwenye mazingira magumu, ndivyo ambavyo uwezo wake wa asili kutokea huku ndani unafanya kazi zaidi kuliko akipewa mazingira mepesi sana. Ndio maana watoto wengi wa matajiri wanakuwaga mabogas, alafu watoto wa maskini ndio wanakuwaga matajiri. Kuna nchi zinaishi jangwani zinatulisha sisi ambao tuna majira mazuri kabisa. Halo? Tuko vizuri, lakini kuna nchi ziko jangwani za maji zinatupa msaada. Kuna nchi zipo kwenye mabarafu zinatupa misaada. Hawana madini, hawana bahari, hawana maziwa, hawana mbuga za wanyama, hawana chochote. Ila sisi sasa kila siku tutafanyaje? Hata huko makanisani tuna watu wengi wanaenda kuomba msaada kwa wazungu tuje kuendesha nini? Unajua tunachokifanya? Tunaua uwezo wetu wa kuishi kutokea ndani kwenda nje, then tunaanza kuishi kutokea nje kwenda. So we are in constant blaming. Tunalaumu kila siku mazingira. Mazingira yako favorable, uchumi uko favorable, siasa ziko favorable. Unajua tena, yani mimi ningesoma kidogo, yani ingekuwa mshahara ungekuwa kidogo mdogo, sio nini. Lakini kuna watu wanaishi kwenye very tough and harsh environment. Kwa wale Wakristo, ukiangalia Biblia yako vizuri utaweza kujifunza vizuri sana kwamba hiki kitabu unachokisoma cha Biblia kiliandikwa na watu ambao walikuwa milimani milimani huko mapangoni mapangoni. Hakukuwa hata mmoja alikuwa hotelini anakula good time. Yani most of the scriptures kwenye Biblia yako iliandikwa na watu walikuwa huko, yani wamejificha ficha huko. Kina Daudi waliandika zile Zaburi wakiwa wanatafutwa huko miaka 16 polini, anawindwa windwa. Kina Musa waliandika huko wakiwa milimani huko. Kina nani Daudi na nili Paulo mwenyewe aliandika akiwa gerezani, alipiga piga misele, wakamkamata wakamtia ndani, ndio akakumbuka kuna peni na karatasi. Ta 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 ta. Akatema nyanga pale.